وبلغ رسول النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا. اللهم نور به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bado tuko katika kuelezea khushu'i, na insha Allahu taala leo tutajaribu tuanze kuingia katika zile sababu ambazo kwamba zitakusaidia wewe ili upate khushu'i. Ni sababu gani ambazo kwamba zaweza kuwa ni hafiz, ni kitu ambacho kwamba chaweza kukubeba wewe kikakupeleka mpaka ukaipata hiyo khushu'i. Kabla kuingia katika hiyo sababu, tujiulize, hii khushu'i kwenye swala ni lazima au ni uzuri tu? Wanazuoni wamekhtalifiana katika khushu'i ni lazima au si lazima, lakini wamekubaliana kwamba khushu'i ndiyo roho ya swala. Ina maana swala bila ya khushu'i ni kama mwili bila wa roho. Tutauita ni mwili lakini hauna natija. Kwa hiyo khushu'i ndiyo natija ya swala, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha sisi kutuambia wastainu bisabri wassalah, kisha akatuambia wa innaha, hiyo swala la kabiratun, ni jambo zito sana, si jambo pesi. Swala Mwenyezi Mungu ameita kabira, jambo kubwa sana, na si yoyote aweza kufanya jambo kubwa ila akiwa na sifa kama hii, illa ala alkhashiin, wenye khushui kwao huwa swala si jambo zito, swala si jambo kubwa, sababu wameshataladhadh, wameshaona utamu. Na tuliwahi kuzungumza hapa, chochote ukipendacho hakiwi kizito, na chochote usokipenda chawa kwako wewe ni kizito. Safari ambayo kwamba wewe waipenda huoni ni mbali, na wewe tukuliwa safari hapa tu mpaka Changamwe, madamu hukupapenda utaona hatufiki tu. Lakini ikiwa ni kuliendea jambo ambalo kwamba wewe walipenda, jambo lenyewe kwako wewe ni muhimu, basi huchoki. Nini wapenda? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wa innaha lakabira, swala ni ngumu sana, ni kubwa sana, waiona jambo zito sana, illa ala alkhashiin, illa wale wenye khushu'i, wale wajuao umuhimu wa kunyenyekea kwa Mola wao, hawaioni swala ni kitu kizito. Na alhamdulillah, moja katika ambao kwamba husaidia sana watu kuweza kuiona swala si nzito ni swaumu. Umeangalia, ni sisi sisi tuliokuwa kabla Ramadhani, lakini kwa nini tulikuwa misikitini sisi sisi? Na ndio ukaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alipoisifu Ramadhani alisema Ramadhanun shahrun yazdadu fihi rizqul mumin, Ramadhani ni mwezi huzidi riziki ya mumin. Mumin riziki yake hukunduka, huwa nyingi. Pengine hujajiuliza sababu gani ifanyao mpaka riziki kakunduka sana? Katika vitu ambavyo kwamba ni sababu kubwa ya kukupa riziki ni swala. Sasa Mtume asema Ramadhani riziki ya mumin huwa nyingi, maanake Ramadhani huswali sana, na anayeswali sana huwa ni rahisi kuruzukiwa. We mwenyewe kila mmoja anayopicha katika fikra yake, hebu aifikirie zamani vipi walikiweza kuishi nyumba moja familia kubwa na bila malalamishi. Kwa nini leo nyumba moja familia mbili tu, usengeze ya tatu, wewe na ndugu yako hamuwezi kuishi, kila mmoja hushtakia maisha? Kwa nini? Sababu watu wa zamani walikuwa kwanza swala imesimama kwao wote, kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikiwakundulia. Leo swala ikiwa wewe waswali ndugu yako haswali, ikiwa ndugu yako yaswali lakini mke wa mmoja wenu haswali, akiswali hii huyo hata hii. Na swala ni moja katika sababu kubwa za kufungulia baraka. Anayeswali huwa ni hubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kadhalika asiyoswali ni katika sababu kubwa za kufunga baraka. Na uovu kuwa asoswali, athari yake yeye tataadda, si kwa ni ukorofi huyu wake yeye tu, mpaka na waliokuwa jirani, waliokuwa kwenye mtaa, ukorofi pia huwafikia. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kwamba hii swala ni jambo kubwa sana sana, lakini illa ala alkhashiin, wenye khushu'i kwao huwa si jambo kubwa. Ndio wanazuoni wakatuambia khushu'i ni lazima, kwa sababu haitakiwi uswali bila ya khushu'i. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiomba khushu'i ndani ya swala, ndani ya swala akiomba hii ni khushu'i kwa kuonesha umuhimu wa khushu'i. Yeye yuko ndani ya swala na yeye wafanya khushu'i, lakini yuamwambia Mwenyezi Mungu khasha alaka sam'i wa basari wa mukhi wa idhami wa mastaqallat bihi qadami, umenyenyekea kwako wewe bongo langu, masikio yangu, mato yangu, nyama yangu, mifupa yangu na ziungo zangu zote, na kila kilobebwa na miguu yangu chanyenyekea kwako wewe. Na huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao yeye ndiye sayyidul khashiina. Yoyote atakayekuwa na khushu'i, basi khushu'i yake haiwezi kufikia khushu'i ya Mtume, na asli ya khushu'i ya Mtume ndio imepatikana khushu'i yake yeye. Na akatutaka sana sisi tukiswali tuhisi kwamba sisi twafanya khushu'i. Khushu'i ni kitu cha kwanza ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kwamba kitakachoondoshwa, kitu cha kwanza ambacho kitaondoshwa kwa umma ni khushu'i. Kitu cha mwisho ni swala. Kwanza katika ibada ambayo kwamba itakosekana katika ardhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ni khushu'i. Ndio kitu cha kwanza watu watakachopokonywa. Na kitu cha mwisho kitakachokosekana katika ardhi ni swala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia wakati ikikurubia kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauamrisha upepo uje, ule upepo usimbakishe yoyote ambao kwamba katika moyo wake kuna Allah. Yoyote ule asema Allah, ule upepo utamtukua, yani atakufa kwa upepo huo. Tukikusawirishia ni kama kuna gesi fulani ikifinywa, wewe Muislamu utakuwa huna maski hiyo, Ya kuweza kujizuilia, sababu Mwenyezi Mungu sasa ataka kuleta mbati zake. Sasa hataki wewe, kwa ile heshima ya Allah haifai kupata adhabu kama hiyo. Hatta la yujada fil ardi man yaqul Allah Allah. Sasa hapo ndipo swala yanyanyuliwa, sababu swala ikisha kuondolewa, pastahiki mahala pasipokuwa na swala kuteremshwe nini? Adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwanza, kabla hawajapokonywa swala, watapokonywa khushui, watakuwa watu wakiswali, lakini zile swala zao hawazitii akilini. Aswalio hajui ameswali tano wala ameswali nne wala ameswali tatu wala ameswali mbili, wala hana hamu kutaka kujua ameswali aina gani. Watu hawahimizani tena kuswali, na kila mmoja huona muhimu mimi nswali, mwingine si muhimu, lakini hajui yule asoswali yuwa kuathiri na wewe katika ukorofi wake. Na lao mmoja atafikiria yule ambaye kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemjalia Ramadhani yuwaswali, ya kutukulia dakika ngapi hii ni swala? Basi tu ni ushetani. Kwa nini we mala mtana huwezi kuswali wewe? Au wewe ni wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu? Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin. Fai kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu. Sasa uko kwenye matatizo, uingie kwenye ibada. Sasa umetoka kwenye matatizo ukiwa kwenye neema, sahau ibada. La, haitakiwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waqumu lillahi qanitin, yani wenye kufuza siku zote, mwenye kunyenyekea siku zote. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, muabudu Mola wako mpaka mauti yakujie na wewe uko kwenye ibada. La takun immaa, Mtume swalla sallam asema usiwe immaa. Immaa ni yupi? In ahsana, manake usiwe kidila. Kiswahili usiwe kidila. Kidila ni kile upepo ukivuma huku nacho kitafuata, ule upepo ukirudi nacho hicho kitarudi. In ahsana nnasu ahsanta, watu wakiwa wazuri, watu ingia msikitini na wewe utaingia. Siku hizi hakuna ingiao, na mimi hapa hapa. Haitakiwi. Yatakiwa uangalie hili ni sawa, afanyao ni yeye amefanya sawa, lakini mimi sifanyi kwamba fulani yafanya. Kwa hiyo khushu'i, Mtume sallallahu alaihi wasallam atutahadharisha kwamba jamanini, patilizani kabla haijanyanyuliwa, sababu kuna wakati itafika itanyanyuliwa, ni khushu'i itakuwa hakuna tena. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja khushu'i katika Qur'ani aya tofauti tofauti, kama katika surati Taha alipotwambia wa khasha'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Katika qiraa kingine fala yasma'u illa hamsa. Khasha'atil aswatu lirrahman, hii yaelezea siku ya Kiyama kwamba sauti zote siku ya Kiyama zitakuwa zimenyenyekea, kunaweza kuzungumza. Fala tasma'u illa hamsa, husikii wewe ila ni watu zungumza kwa upepo tu, kwa ile haiba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika akatwambia katika sura nyingine, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'a. Hii Qur'ani ambayo kwamba sisi twaisoma, ambayo kwamba wewe ukiisikia hata hujui ina maana gani, ambayo wewe hata huithamini, ukiifungua hata huishughulikii. Katika makosa yafanyikanayo ni wewe ufungue Qur'ani kwa ajili ya baraka, lakini baraka ile kumbe si baraka, huwa ni nuhs. Qur'ani ukiifungua Amua mimi nimefungua Qur'ani, ni wakati wa kukaa kuisikilizia Qur'ani. Fungua Qur'ani kwenye gari, huyu ataka kuzungumza, huwezi kuwazuia abiria wasizungumze. Kwanza. Pili, kuna wasokuwa Waislamu Qur'ani yasomwa na wao wakizungumza, si wao walioivundia heshima Qur'ani, ni wewe ulioivundia heshima ya Qur'ani kwa sababu umeiwasha mahala sipo pake. Wataka baraka gari lako lipate Qur'ani, ukilipaki usiku liate lisome Qur'ani mpaka asubuhi. Dukani umefungua duka, huyu bei gani na huko waqala alladhina kafaru na hii imeingia jana. Sasa huyu humsomea nani? Somea hizo nguo. Ati wewe umefungua Qur'ani asubuhi asubuhi pate baraka, kumbe Qur'ani hukulani wewe. Na wengine ukiwaambia ukwambia bwana wewe nunua wende zako, makosa. Fa idha quria alqur'anu fastami'u, sio fasma'u, fastami'u, kusudiani kuisikiliza. Kama alisema fasma'u, sikizeni, kusudiani. Wa ansitu, na pulikani, yani upulike. Al-insat, nini maana insat? Insat ni kunyamaza kwa kutaka kufahamu. Sangine mtu miskini watu zungumza, yeye akanyamaza tu kwamba asilete fujo, lakini hana haja hata nayo yale. Qur'ani haitakiwi namna hiyo, hutakiwi unyamaze tu. Wa ansitu, uipulike, yasema nini, yanambia nini. Wewe umewasha Qur'ani, maneno mingi hoye na haya haya, pangine tena la haula wala quwwata. Qur'ani yasomwa na nyinyi mwasengenya. Ati wewe kisha ataka baraka ya Qur'ani, wewe ataka laana ya Qur'ani, ataka baraka ya Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia hii Qur'ani ambayo kwamba wewe huisikilizi vizuri, lau anzalna, wallahi lau tungeiteremshia ikawa hii Qur'ani, tukawaambia majabali Qur'ani ni yenu, la raaitahu khashi'an, ungeona majabali khashi'an, yamenyenyekea, mutasaddian min khashyatillah, yapasuka kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu, kwa kufahamu uzito wa haya maneno. Lakini hayakuteremshiwa majabali, tumeteremshiwa sisi, ambayo kwamba nyoyo Mwenyezi Mungu amezisifu kwamba baadhi yake ni afadhali lile jiwe. Kuna nyoyo afadhali lile jiwe, kwa sababu kuna majiwe angalau ma yatafajjaru minhu lanhar, hutoa maji. We moyo wako hautoi kheri yoyote. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, kuna mawe yameinama yamepomoka kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu. We moyo wako haupomoki kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Mawe na wewe bora, fadhali mawe kuliko moyo wangu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea tena kilima cha khashia, akatwambia wujuhu yaumaidhin khashia, kuna nyuso siku hizo zitanywea, zitakuwa zina unyonge, zitakuwa zimedhalilika. Sababu zilikuwa na kibri hapa, zilijiona hapa. Kwa hiyo siku hiyo Mwenyezi Mungu atazidhalilisha, kwa sababu hazikudhalilika hapa leo duniani kwa ajili yake yeye. Yoyote yule ambaye kwamba hatodhalilika leo, hatokubali kudhalilika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatokubali kuwa mnyonge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamdhalilisha siku ambayo kwamba mbele za waja amewakusanya watu wote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia siku ya Kiyama kuna watu watainuliwa namna hii. Siku watu wote wako fi arasati alqiyama, kwenye ziwanda za kuhesabiwa, tainuliwa fulani juu ya watu wote mtizamo. Fikiria wewe, tainuliwa kwa skrini au kwenye skrini, swawirisha wewe. Almuhimu atakuwa mtu huonekana na watu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrishe mtu alinganie, aseme hadha kana yu'azzimu ma haqqara Allah, Huyu duniani ilikuwa kazi yake vitu muhimu akivitukuza ni vile ambavyo kwa Mwenyezi Mungu havina maana. Kiona yeye hakuna kitu muhimu kama kupata maisha bora duniani. Hajui kwamba haya sio maisha, yeye hayajui maisha ya akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fatatasaqata luhuma wajhihi min alkhajal, nyuso zianguke kubaki fupa tupu, mimi kuona aibu. Mtu kwa akifakhirisha kwa kipando, akifakhirisha kwa nyumba, akifakhirisha kwa cheo, lakini hajui kwamba alikuwa afaa ajifakhirishe kwa ucha Mungu. Hajui kwamba alikuwa afaa ajifakhirishe kwa kufanya ibada, na kujifakhirisha kwa ibada na ucha Mungu si kwa kusema, la, ni kwa kutenda. Safari moja kuna bwana mmoja alimuona Uwaisul Qarani. Uwais kutoka sehemu za Qaran. Uwais huyu alikuweko wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hakuwahi kwenda kuonana na Mtume. Uwais alikuweko wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atoka sehemu za Qaran, sehemu za Yaman. Lakini huyu Uwais hakuwahi kwenda kumuonana na Mtume sababu alikuwa na mamake mtu mzima na hana mwenye kumtumikia. Ikabidi asimame amtumikie mamake, na huku roho yake yatamani ende aonane na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Uwais kwa fadhila za kumtumikia mamake, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimbashiria na akamwambia Sayyidina Ali na Sayyidina Umar, akamwambia wakati mtakapokukutana na Uwais kutoka Karani, mwambieni awaombe Mungu na awatakie msamaha. Mawili, awaombe Mungu wayastaghfiruna lakuma, na awatakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu. He, ya Rasulullah, wewe umeniambia mimi Ali nitaingia peponi bila hisabu. Si Sayyidina Ali amebashiriwa pepo? Si Sayyidina Umar amebashiriwa pepo? Kisha kama alikuwa atakiwa kuombewa msamaha, bora nani? Tuko mbele yako Mtume, si utuombee wewe? Lakini Mtume swalla sallam ataka kuonesha nyinyi muunganiona mimi, nyinyi mungaishi na mimi, lakini kuna watu hawajawahi kuonana na mimi, lakini kwa Mwenyezi Mungu hawa watu dhu makanin, wana sehemu kubwa sana. Uwais hakuwahi kupambana na Mtume, lakini awaambia walokaa na yeye, mukimuona huyo mtu basi mshikeni, mwambie awaombee Mungu kisha awatakie msamaha. Na kweli wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar kulikuya msafara, wakauliza, na alikuwa wameshapewa sifa zake, akaambiwa je, kuna mtu kwenu kutoka kwa Karani? Akamwambia naam, yuko, ni mtu mtunga mtunga hivi, miskini, watu hawajui, mtu huko kwa mtu tumemwata hapo nje ya mji, hana hata biashara ya kuja ye fuata kutungia tungia wanyama wetu. Sayyidina Ali amwambia halumma ila bughyatina, twende kwa ule mtu ambaye kwamba twamtarajia siku nyingi, hiyo ndio biashara yetu imekuja, ni hoyo sasa tumwendee. Wakenda wakamkuta amekaa chini ya mti, akamsalimia na yeye akawajibu salamu, akamwelezea ile kadhia, akamwambia ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewaambia, sina budi niwaombe Mungu. Baadaye baada ya kuombea Mungu, Sayyidina Umar akamwambia kwa nini sikutukui kwa mgeni wetu? Akamwambia uhibbu an akuna min alghabirin, mimi napenda kuwa kwenye wenye kusitika sitika, sitambulikane na watu. Ukiniruhusu hili ndio furaha yangu. Ikiwa utanilazimisha kama Amiri almu'minin, sina budi kutii amri yako. Weangalia yeo president akwambie, onaje bwana uje ushukie State House? Ona, oh mashallah. Oh my. Mi bora mmeshukia msikitini.
Sasa huyu Uwais siku moja alikuwa amekaa miskini, chakula akaenda kutafuta sehemu ya taka, kile kilikuja tupwa, akitoa kile ambacho chaweza kulika akala. Sasa kuna kijana amepita akamuuliza, jua tena kwenye mahala pataka kukosekani mbwa, amwambia wewe na huyu mbwa bora nani? Haula wala quwata illa billah. Uwaisul Qarani umuuliza yeye na mbwa bora nani? Lakini Uwais kwamba ni mtu alipata tahdhib, malezi ya kisasa. Wewe unijui mimi Mtume ametoa maswahaba kuja kuwaombea mimi Mungu. Wewe fikiri matezo? Sikiza jawabu. Sikiza watu ambao kwamba nyoyo zao zimefanya nini? Zimepata khushu'. Amwambia, ikiwa mimi nitapita sirati niingie peponi, mimi ni bora kuliko huyu, kwa sababu mimi nitaingia mahala kwenye radhi za Mungu, huyu atakuwa mtanga. Ikiwa mimi kiyama nitapita kwenye sirati niwe ni mwenye kuingia peponi, mimi itakuwa ni bora kushinda huyu mbwa. Wakati gani atakuwa bora? Baada ya kuingia. Na kwa nini awe bora? Kwa sababu ameingia kwenye radhi za Mwenyezi Mungu. Huyu mbwa atakuwa mtanga. Lakini ikiwa mimi sitoingia peponi, niwe ni mwenye kuanguka kwenye moto, kwenye hasira za Mwenyezi Mungu, ni afadhali atakayekuwa mtanga kuliko mimi niloingia kwenye hasira. Yule kijana alinamisha kichwa, akaona haya, akapata darsa hakuikusudia, sababu alipambana na mtu ambaye ni muhadhab. Watu wengine hupenda sana kufanya shere, na saa ingine waweza kupata mtu akakujibu jibu ambalo kwamba ukapata mafunzo. Saa ingine uweza mtu akakupa jibu ukaona haya wewe. Nakumbuka safari moja Mutanabbi huyu alikuwa ni mtu abqaria, yani clever. Kuna bwana mmoja alimuona alipotokea Mutanabbi akamwambia, nilipokuona kwa mbali nilidhania mwanamke. Maana ulipokuwa mbali mimi nimefikiria wewe nani? Mwanamke, kumbe wewe. Mutanabbi amjibu amwambia, na mimi kwa mbali nilidhania mwanamume. Unajibu wewe uliponiona mimi kwa mbali ulidhania mimi mwanamke, lakini sasa imedhihiri mimi nani? Mwanamume. Sasa mimi nilipokuona kwa mbali nilidhania mwanamume, kumbe sasa bwana unitukana. Wewe umenidhania na mimi nimekudhania, ni kudhaniana tu. Sasa saa ingine usimuone mtu kwa wewe. Nakumbuka mwaka jana tulipokuwa Maka, kuna rafiki yangu mmoja kutoka London amekuja na ahli yake, na wao wamebook kushukia kwenye Burj Saa, Clock Tower. Burj Saa ndio sehemu walo, maana mke wake amemlazimisha, bwana lazima tukenda tushukie Burj Saa, taka Burj Saa, Burj Saa. Bismillah, twende. Wakifika Maka, tukionana kwenye haram pale, tumesalimiana. Baada ya muda mwingi hatujaonana, tuliwahi kusoma pamoja. Mimi kamuuliza, nyi mko wapi? Kanambia mke wangu ameniambia tushukie Burji Saa, lakini mimi namwambia Burji Saa chumba chochote tutakachokuketi kule kwetu London tunaweza kukipata, lakini huu msikiti mahala popote tutakapoketi kwetu London hatuwezi kuupata. Hata choo cha msikiti hunu kwetu London hatuwezi kupapata. Kwa hiyo mimi nimemwambia tumekuja hapa ayyama maadudat. Kwa nini hatui? Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala hajakataa sisi tushikie kwake. Kwa nini si wenyewe twajijima? Subhanallah, angalia watu. Na si mwanachuoni huyu alikuja kusoma siku mbili tatu tu, lakini ile neema, ile mashahidi ya Alkaaba yamemvuta, akaona yeye kwamba yaani ni hasara mimi ate kukaa ndani ya msikiti ndengaketi ndani ya hoteli. Hiyo hoteli ndio hoteli watu watamani kushukia, lakini hafikirii hoteli, afikiria mahala hapa mimi natamani niweko hapa. Hiyo Mwenyezi Mungu ameniambia free of charge, Ya hali yaqilu, yaingilika akilini ipate hapa, nende mahala ambako kwamba siwezi tena kupapata. Hii ndio tarbia aliyoipata Uwais. Amiri al-Mu'minin amkurubisha, amwambia la, ni ate yao yao, lale msikiti unu, kilala msikiti unu, kilala msikiti unu. Sababu moyo ukiwa na khushu'i hauangalii tena safasi fil umuri. Wao huangalia mimi kwa Mungu nitapata nini, haangalii hapa mimi napata nini. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliposifu alisema, alkayisu man dana nafsahu, mwerevu. Ukitaka kumjua hodari mwenye akili, man dana nafsahu ay at'aba nafsahu, akaisumbua nafsi yake. Kwa nini? Wa amila lima ba'da almaut, kila alifanyalo yuwafanya ni hili la baada. Wewe future yako ni ukifa. Leo kila afanyao kwambia ni vision ya 2013, la haula, una vision ya 2030, sio 20. Wewe unatamaa kuishi mpaka 2030? Haya, vision ya kesho akhira ni ipi? Sasa Mtume atuambia alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, kila alifanyalo yeye yuwafanya hili langu baada ya kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, ayyukum maluhu ahabu ilayhi min mali warathatihi, nani katika nyinyi mali ya warithi wake ayapenda, malu warathatihi ahabu ilayhi min malihi, mali ya warithi wako wayapenda zaidi kuliko mali yako. Nani? Yani wewe kuna haya mali yako na haya mali ya warithi, nani apenda mali ya warithi kuliko mali yake? Ambia Rasulullah, hakuna uwezekano, kila mmoja apenda mali yake, kila mmoja apenda mali yake, tapenda yeye mali ya warithi wako. Akamwambia famaluka ma qaddamta, mali yako siku zote ni yale ulotumia, yale uko benki bado hayawa yako, yale ulofanyia, ulojengea msikiti, ulomsaidia maskini, ulomfuturisha fakiri, ulomsomesha yatima, ulomsaidia mjane, ulofanya hili na hili, hayo ndio mali yako. Wa malu warathatika ma akharta, na mali ya warithi wako ni yale ambayo wahesabu wewe ni yako, lakini bado huyafanyia jambo lolote, hayo ni mali ya warithi wako. Lakini kila mmoja hucha huona nikifanya si yangu, yale yale ndiyo yako. Sasa Mtume swalla sallam atuambia alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, wal ajizu, anayemewa mjinga, man atba'a nafsahu hawaha, ni ule aifuata nafsi yake kwa litakalo. Msingi wa kufuata watamanna ala Allahi la Mungu, Mwenyezi Mungu ni karimu, Mwenyezi Mungu atatuongoza na sisi, Mwenyezi Mungu kwenye kheri Mwenyezi Mungu mbona kwenye shari huneni tu, usende ukafanya kanena Mwenyezi Mungu atatupoteza na sisi, lakini sifanye. We kheri ni wasema tu, lakini huna kheri moja uifanyayo. Watamanna ala Allahi al-amaniya, kawa yuajitamanisha mengi, Allah karim, Allah rahim, lakini ujue pia sari'ul iqab, sari'ul haraka kutesa, dhuntiqam, mwenye kutesa. Angalia na upande mwingine pia, usiangalie upande hunu. Kwa kweli rahim kwa yule atakaye kujisikitikia, ghafur kwa yule atakaye kutaka msamaha. Lakini ikiwa si namna hiyo, havi rahim. Na yeye ndiye alotwambia man la yarham, asojisikitikia hasikitikiwi na watu, hasikitikiwi na Mungu. Jisikitikie, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, jirehemuni nyinyi wenyewe mwanzo na murehemu wenzenu, na Mungu atakurehemu. Kwa hiyo mtazamo wako wa kutazama akhira watazama kwa uso gani? Mtazamo wako wa kuitazama dunia wautazama kwa mtazamo gani? Moyo wako ukiwa umepata malezi ya ukawa una khushui na Mola wako, saa zote wamshuhudia Mola wako, saa zote wamhudhurisha Mola wako, huwezi kuwa na kibri, huwezi kuchelewesha amali njema ukaiweka baadaye.
Huwi na taswifi, sema saufa a'mal, nitafanya, bata nifanye. La tuajjil amala al-yawmi ila ghadin, usicheleweshe amali ya siku ya leo ukaisema nitafanya kesho, sababu hujijui hiyo kesho utafika. Tukimalizia katika khushu'i, twaelezewa kwamba wenye khushu'i ni wale ambao kwamba idha qamu fi salati aqbalu ala salatihim, wakisimama kwenye swala yao waiekelea ile swala. Tuambiwa siku zote idha kunta fi amrin fakun fihi, ukiwa kwenye jambo kuwa kitwa kitwa. Sio bwana we bwana, kama we humu huko huko namna hii, sijui akili yako iko wapi bwana, hudhuria hapa. Lakini ni kweli kwenye kula tasikia oye, ngoja story baadaye, maanake ukichelewa mwendani wako atakumalizia. Kwenye kuhesabu pesa wataka uwe nini, utatia kwenye mashini na bado mtu akikuzungumzisha, subiri bwana, bwana unakosesha hesabu bwana, maanake ukakosa hizi utakwenda kumpa mwenzako zaidi. Sasa na kwenye swala ni muhimu zaidi, idha qamu ila salati, idha qamu fi salati aqbalu ala salatihim, wakiingia ndani ya swala huiekelea haswa kwamba sisi tuko ndani ya swala. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaka yoyote yule atakaye kuswali ahudhurishe kwamba yeye atakufa ndani ya hiyo swala. Mimi nitakufa ndani ya hii swala. Wataka ufe hali namna gani? Kwamba wewe waswali kweli lillah, itakusaidia sana kujikumbusha kufa ndani ya swala. Nafa mimi, hii swala yangu ya mwisho hii, sitoswali tena baada hii. Basi insha Allah taala utaswali kuswali. Pili, ujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba kuna mja yuwaswali, fala yuktabu lahu thuluthahu wala nisfahu wala khumusahu wala sudusahu wala thumunahu, haandikiwi nusu wala thuluthi wala robo wala khumusi wala sudusi wala subu'i wala thumuni. Huna percentage hata moja ya swala. Sababu markuz, simama tu namna hii, lakini mwili tu umeswali, moyo haukuswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka moyo wako ndio uswali, moyo wako ndio uhudhurie, moyo wako usahau kila kitu, umhudhurishe Mola wako kwamba mimi nimesimama mbele ya Mola wangu. Vipi nitasimama mbele ya Mola wangu? Vipi Mola wangu yuanitizama mimi na mimi nadai nimesimama mbele yake? Ikiwa wewe mfano umejua wewe enda kusimama mbele ya fulani na ule fulani kwako wewe ni mkubwa, kweli utasimama na hali ambayo kwamba haitomridhisha ule? Simame mara uangalia huku, yeye uzungumza na wewe, mara mara jiangalia angalia hivi, mara angalia saa, mara wewe bwana, kama una shughuli nyingine tafadhali usinipotezee mimi wakati wangu. Hatukubali. Wewe umekuja na mimi bwana, simama sawa sawa, simama uoneshe kwamba wewe uko na mimi. Lakini ikiwa wewe bado unataka kujitengeza tengeza zifungo, unataka kutengeza, unataka kuangalia angalia simu, unataka kufanya fanya nini, mimi nina time, sina time mimi kukupa wewe wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia kwamba mja anaposema Allahu Akbar, aqbala Allahu alayhi, Mungu hukuelekea, kama hadithi itakavyokuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuelezea namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapoingia swala anavyofanya muhadatha, anavyo-communicate na wewe.
Vipi wewe wahisia hili communicate ni muhimu? Au kama pale uzungumza na mtu, ona wataka ujue kwamba ikiwa binadamu tu yuwa sense utasikia wewe zungumza naye kwa simu, salamu alaykum, salam, vipi? Bwana, lakini mbona vipi wewe kama huko leo wewe wazungumza na mimi kama lakini na hakuoni, lakini amesensi yale mazungumzo yako tu kwamba wewe leo bwana niacha leo na stress. Umeona? Kwa nini aweze kuhisi? Sababu ameona yale mazungumzo hayako ghairu muntadhim, hayana mpangilio utakiwavyo kama wewe uzungumzavyo. Wahisi Mwenyezi Mungu ndio kwamba hahisi kwamba wewe umesimama kwenye swala na huko kwenye swala huoni kukosea heshima kukubwa, wazungumza na yeye na wewe huko kwake yeye. Lakini bwana najitahidi siwezi. Sisi tunataka ujitahidi, sisi tunataka ubaya ni kuwa wewe hujitahidi kamwe. Fanyaje bwana sasa, tufanyaje bwana, stress lazima mambo yakujie bwana. Jitahidi yasikujie, mbona pengine hakujii? Kuna mahala hizo stress ukinena stress ndo futari ndo hiyo hiyo, ukitia bwana na stress ndo utainuka na ndaa, stress utaziweka kando maana. Kwa hiyo kuna mahala zaweza kufanya nini? Kuziweka kando. Na kwenye swala weka kando. Vipi utaweza kuziweka kando? Insha Allah Taala kesho tutakuelezea moja katika sababu ambazo kwamba za kuweza kuondosha moyo wako usishughulike, fikra, mawazo, yani ya kusaidia. Hata ukijitahidi nalo sana, insha Allah Taala Mwenyezi Mungu kuwafikia, ikawa angalau nu'minu sa'atan fasaa, saa wawa uko na Mungu 100%, saa shetani huyu akakuvuta ukavutana naye ukarudi, ukijizoeza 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 ukijizoeza, inshallah mwishowe kisha ikawa ukisha kusema Allahu akbar wajjahtu wajhia, ikawa ni kweli wajjahtu wajhia, umeekelea wewe mzima kwake yeye, lilladhi fatarani, ule aloniumba mimi. Wewe umemwelekea alokuumba uko barabarani, wamwambia wajjahtu wajhia lilladhi, basi mwelekee fataraka ni Allah. Wewe umemwelekea ambaye ma fataraka, hakukuumba wewe. Insha Allah Taala kesho tutakuelezea ni namna gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kabla hatujaanza.